Kumekucha tena jamani, kumekucha tena wanazengo. Mwimbaji wa Bongo Flava MB Dog ameendelea kupaza sauti yake, lengo ikiwa ni kutaka kupata haki yake ambayo amekuwa akiikosa kwa takribani miaka 13. Ni mwanamuziki wa Bongo Flava muda mrefu sana, watoto 2000 2000 hivi aweza akamjua, ambaye alifanya vizuri sana huko nyuma. Kwa mujibu wa andiko la mkali huyo Wasiuliniambia, ameitaka kampuni ya Ziiki Media Afrika Kusini pamoja na msanii Diamond Platnumz ambaye anadaiwa kuwa sehemu ya wamiliki wamlipe pesa zake zilizotokana na matumizi yake ya kazi bila ya ridhaa yake, bila ya ruhusa yake. Ziiki Media kwa niaba ya Nasibu Abdul Juma Isaac anahitaji pesa zake. Aliandika hivi MB Dog: Ziiki Media kwa niaba ya Nasibu Abdul Juma Isaac, nahitaji pesa zangu mlizochuma kwa miaka 13, hata kama ni shilingi 100, ni haki yangu. Na kwenye madai yake pia hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema, najua hii vita ni ngumu, lakini nitapambana. Imenichukua miaka takribani 3 kukaa kimya pasipo kuzungumza lolote kabisa juu ya hili swala. Sababu kubwa ni kutokutaka kumhusisha Nasibu, mdogo wangu ambaye najua pia mimi ni kaka kwake kivyovyote vile, ila imeniwia vigumu sana mpaka leo naweka hili hadharani. Nasibu, kaa vizuri na viongozi wako, ujue nini kilitokea mpaka ukahusika kushiriki wizi huu wa kikatili namna hii. Kikao cha mwisho, mwanasheria wako aliomba nafasi ya kwenda kuleta utetezi kwa maandishi kwamba Nasibu hahusiki na hili tatizo, lakini hakurudi tena mpaka leo hii ninapoyaandika haya. Na hiyo inaonyesha dhahiri unajua kilichofanyika, ndiyo maana ukakaa kimya mpaka sasa. Na akasema linapokuja suala la maisha marefu, wimbo unabaki kuwa kitu. Na akamalizia kwa kuandika kwa msisitizo tena kwa herufi kubwa, Ziiki Media, Diamond Platnumz, nataka pesa zangu. Na huyo ndo MB Dog jamani. Kaka Nasibu unafeli wapi? Wasanii wa zamani tunaona nyimbo zao zinapigwa mara nyingi sana sehemu mbalimbali tofauti bila wenyewe kuwa na ruhusa yao, kwa sababu zamani nyimbo zao zilikuwa bado hazijaja hizi platform za kusema kwamba utaweka mziki watu waangalia. Hapana, kulikuwa na CD za kaseti, mara mikanda mikanda, yani ilikuwa analogi nyingi, lakini sasa hizi digitali unapata kile ambacho unakitaka. Ndio maana wasanii wa zamani wengi sana wanadhulumiwa haki zao. Hii hapa ni Lokomatv. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi.